Pale upike ho kamukanda hivi. Kanyaka kanyaka hoge. Si pale kwa unaipata muda ya kukuta.
Muro maisha kuta hapa.
Aliata hoge. Nime kwa kaimbwa kumbe nisha unaona pale.
Maisha kuta hapa. Ili lifungu liko hapa, lishakuta hapa.
Ona la mama hivi.
Haiko huko na niwaye sama tana ni chehangala.
Ilikuwa mbeba. Ilikuwa mbeba. Gra muro.
Kutoka kule mpaka hapa mbeba imeenda ano wapi?
Apollo shaka maliza maimbo zake. Nenda uza kaimbwa hadi.
Acha maimbo za Japolo. Imbo zenye zinagonjwa matokwero, wimbo huko naileta mpori na kiasi nzie. Acha numde kwata kubendege hapa mie.
Tumisha zi, kumbe tumisha ibana.
Chana hele himbwa hile. Acha ni hapa kubendege.
Nishapata mujeredi. Ona ndereja reja ya bien. Nilisema ndina ndatengeneza meona hii.
Achana kwanza.
Kumbe sasa ushaoa kumanda.
Ngoja. Mwana hapa ndo area hapa uone.
Ona. Wa kule chindege. Hawezi wa kule chindege hapa.
Acha nipige hapa Chana ile na huwa hapa kwanza hata boro moja ndikulia hata nzonge moja.
Kamata hii nini yako? Kwanza.
Acha nipige hapa ramba ramba hapa unaona hapa na huwa ndege.
Mimi wimbi bumisha ni kuruta. Ninaenda kule kuchimai. Ndana.
Tena
Natosha na miona utanitengenezea kwa.
leo ni maana. Udie.
Ukapata na mwana uende na umeshikaza fanya mbio. Hautawa pale kandege, akose utawache kororo.
Na chikoro na chidameremwe.
Enda nao kule kuchimai.
Mweze nikapige.
Ushaanza kwa nguvu nje.
Jole mbona ulinitika na wewe?
Wapata je handa handa kurishamba na we.
Nalemba.
Ulipata jichingerera na sana hii. Sisi nilikuwa nalima kadogo kadogo. Jembe yangu lini koroga.
Ndio ile acho na kiambio mbio. Miangu ingali bie.
Si unaona mimi sitapata kwa kunipalulia. Mimi napenda ndiye mvili.
Unatadie mwevile. Unatenda ishi mwevile.
Nilikuwa sio kuambia. Nilikuwa sio penda kukuambia. Mimi akosa ndie mvili.
Leo sio tenjo mafikiri yenu. Pani unatoka hapa na die dire via mwani na die mwevile nenda tafuta mu maisha.
Nilikuwa sipata mwana anezi nipalulia. Juu niliona kukuwa na shikaza kaza na sitapata kwa kunipalulia juu. Nikaenda na sitaongeza karudi.
Oshere na mimi niko na die mwevile. Niko kudire na die mwevile afere ya mashamba siko kwayo. Mtu unafuata lala na shabasa na kuchoka na kuvunjika vunjika.
Na niko naanza ongeza jiuliza, eske mtu shanezi sema ati anahama nenda tafuta maisha kumbe na meiache huko.
Sitakuwa kia ona mamihogo yetu bali kwambia na wewe tutafuata cha shamba kuku. Hawezi die mwevile uniache huku. Ni niko sala yoko. Siko kukorore ya mashamba huku.
Uko na ngono taje?
Yaani mwevile nenda na mimi nafaa kwa wengine biko afaa. Basi utina mie sina bandugu wangu mwevile kwe. Sasa niko hiyo nabo vie.
Ba ndio yakafika.
Ndio ndadie hiyo nikishafika na tafuta kwa ndugu wangu na mimi kama na bazanga na lala tamu soko.
Sasa mimi vile njoni nilikuwa nawaza. Na nina kwambia juu nina kuaminia si kuko wengine si yaambiwa bonani ubo dekule.
Tudia emo pale.
Si nina beba na hichi.
Ha, wako munguvu mie siwezi beba.
Abeba majembe zidera mpaka.
Enda kusaidia kulijembe mie ni bebe bebe kwa vitu kana niko mushire mimi.
Ni kwanza ni bebesha. Si hivi ndio nilikuwa nataka panga huko.
Na wewe bwana. Basi na moshe. Na mara moja chitika cha.
Uliacha na viatu wapi?
So bebe basi sundu na tabeba. Mbona zivunja vunja hivi? Mimi siwezi beba vitu hivi vieka havunje vinakuwa.
Huyu ajua maisha we.
Maisha walikwambia hapa, walikwambia maisha iko mviti.
Maisha basi utimie ndio niko nabeba hichi.
Twende.
Si maisha ndio niko naishi ndio ile tu na mimi.
Kia twende huko mbya maisha uti nini kwe? Ah. Papa. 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 Papa.
Karibu. Umeshatoka mshamba kweli?
Nimekuwa nishakosa kama uliacha mlango wazi.
Hapana, nimekuwa hapa pembeni kidogo njoo. Nimekuwa jisaidie.
Ulishachoka sana kwe?
Mimi uwerewere no mashamba mimi siko kwao mimi.
Hapana, si njo maisha yenye tunaishi hapa hii. Ile kabisa njo maisha yenye tunaishi ndani. Na kama hakuna shamba huwezi ishi. Si watu wanaikala huku juu ya kukula.
Mtu yuko nachoka samu alipigiwa.
Ile isikusumbue, njo maisha yenye tunaishi mwi dunia. Maanake kama hakuna shamba hakuna kukula.
Mie niko nataka die mwevile. Sitaishi huku tena. Ima mashamba yenu mimi siko kwayo. Mimi nenda mwevile.
Unajua ke batu bose bebiko muvile banakula vyakula vya watu wengine walilima. Muvile amona ke kinaziangukiaka pasipo kuenda mshamba. Kisha watu wote wakikimbia muvile na wengine wanakatala kulima, mtakuwa nakula muvile yenu nini?
Ero nimekwambia na wewe ndio uende mwevile. Wewe unabakia huku, mimi ninaenda mwevile. Mimi nenda tafuta kwa maisha.
Wanakimbilia kwenda muvile, munasahau kwenu. Na wakati munasahau kwenu, munasahau ya kwamba kwenu kuko vitu vya mingi vya kufaa. Eh? Muvile utakimbia ama utakuwa ishi monamuna gani? Twala kakiti kwanza upumuzike.
Mie hiyo nimetia.
Utwale kakiti kidogo upumuzike.
Mimi siko kula bwerere nywa mashamba. Mtu anakuwa anafika, mtu anakuwa anafika nasha kwa sababu alipigiwa.
Sasa usikie kitu moya. Hautaenda muvile na buchafu, lazima nitoe nyele kwanza uende muvile ukisha kuwa saa vile ba muvile. Enda twala sasa ile mae ni kutoshe bule buchafu, chiende muvile na buchafu. Hii njo kotime ya kwetu. Eh? We ujiheshimie pale, nikunyole kwanza nikutoshe buchafu njo uende muvile.
Niona ninyola mulami.
Si asili yetu hii, si njo wembe hii yenye tunatumikishaka mwasili yetu.
Mimi tu nadie mwevile mimi.
Na njo vile Mungu anapoteza asili yetu huku na Mungu anakimbia kimbia muvile, watakuitaka ukifaa hivi haujui kila kitu. Mkisha toacha huku kuvilaji. Ikala pale basi. Sawa. Uende muvile basi.
Papa, mbona haumalize mo manyele zote?
Maisha yenye niko naendea sijui kama utanikutanaka tena. Kisha kama nimekupatia ulitu na yo maisha yenye ninaishi hapa sina kila kitu. Niko tu vile. Sina furanga ya kukubebesha uende nao kuvile saa vile wengine wanafaaka. Lakini huyu urithi yenye nimekupatia muko kila kitu. Utapataka mule kila kitu.
Mbona
Sina furanga yenye napaswa kupatia kama vile watu wengine wanafaaka, mtoto akaenda muvile wanamuletea sakosi ya furanga.
ndio kusema nini? Mbona niko saa msalaba hii?
Ingawa ninatia vile msalaba iko na maana yake. Maana ya kwanza njoo hii hapa. Imekuwa sehemu ine. Sehemu ya kwanza inasema usiambiake mwanamke siri yoyote yako. Sehemu ya pili inasema mkubwa hana rafiki. Anapaswa kuwa rafiki yako saa hii, yengine nyakati hata kuwa rafiki yako ama yeye anapokeaka watu yote. Sehemu hii ndugu yako haiko rafiki yako. Na hii ya ine ndugu yako haiko rafiki yako. Njo maana yake ile, wewe uende usitoshake ile nyele kama mie si ya kuambiaka.
Papa, mimi sikuelewi bien.
Utaelewaka tu. Ile njo urithi yenye nimekuachia na nimekupatia na kutakia safari njema kule muvile kwenye unaenda.
Karibu tena. Karibu sana na nimesikia kama uko na ujumbe ya kunipatia.
Ndiyo, niko na ujumbe ya kukupatia kuhusu ile mgini yetu. Tulizaliwa watatu mtumbo ya mama, lakini baba ashakufa.
Ndio mimi najua.
Na baba kukufa, mie njo baliniachia aseme nishimamie ile mgini. Njo kome bazegisi wanaendaka, niliona we mkubwa wa hii mugini yote, we njo unaweza enda nishimamisha.
Ah, ni mzuri sana. Na mimi najua mzuri kama babako nitumika naye bila ujanja bila nini. Alitumika na mimi kabisa miaka mingi. Na niko tayari kukufanya mfalme, lakini kitu moja ningekwambia ujikaze, ufate kutime.
Kyote kenye bazee batasema ndakuwa na niko nyuma.
Sawa sawa.
Kyote ke batasema se nifae ndakuwa na niko nyuma. Na sita itika kuharibisha jina babangu. Paske ndaendelesha sura ya babangu katikati.
Analombaka wakati analomba anapewa na wazee, nyuma anatoka mkutime. Vraiment ile njoo inatuacha. Nikwambie kama mimi nataka kufanya mfalme, ujikaze sana, uheshimie kutime.
Ndafata yote bazee batani agiza, ndafata na kutime yangu, siwezi angusha jina babangu.
Kaka, mulozi kuna bina sahi.
Nini? Ah. Hapo lakini zile mizaa zako sikijua vile niko nakukataza hivi.
Mtu kuna bina
Sasa ni saa ngapi juu sema mtu uko na mimi?
sahi.
Ha. Sasa ni saa ngapi? Sizere mulozi anabinaka wewe.
Iko na msalaba kukichwa.
Weye nisha constate kitu kimoja. Busiku hauko hahamuka. Mulozi, mulozi. Ndio mwenyewe na wazee umekutana kule nyuma.
Mulozi yaka mwana kia twende mona. Mwana msalaba mkichwa.
Ya?
Msalaba mkichwa.
Juu hawe.
Kenda muona hawezi niuliza na wewe muona. Mtu iko na bina sai kia twende muona, usiingie na munyumba kia twende muona.
Toka kule. Ni kweli kweli.
Si ni kweli, sikia twende muona.
Kuya kwanza, kuya kwanza. Ila. Kuya. Tumeona mlozi.
Mulozi.
Anafanana naye. Hivi msalaba hivi.
Msalaba mkichwa kabisa unaweka mkichwa.
Ule atakuwa mlozi wa dia. Dario. Ba. Twende kwanza tumuone. Iko wapi?
Iko kula kwenye nimetokea.
Huku nyuma.
Twende.
Tudie. Wewe uko na mulozi. Mulozi wa saa hii, saa hii.
Tukienda muona. Mulozi kiende muona.
Ah, ngoja kwanza, ngoja. Kuya. Unionyeshe tu kwenye hii. Masiogopake bana. Mbona huku hakuna kitu. Toka kule. Iko.
Ni sawa kaka. Hakuna shida.
Pardon.
Hakuna shida.
Ndio.
Kama nimekupatia ulitu na maisha yenye naishi hapa sina kila kitu.
Ah, ni sawa dada. Ni sawa. Ni sawa. Ah, hakuna problem. Ah, hakuna problem. Hakuna shida.
Haiko mie, haiko mie, haiko mie.
Wewe tu unakiaka cheza, unakiaka cheza. Niletee.
Na mashamba zako nakia kuchunga.
Sasa utaolewaka na nani kule buvivu? Kiwerewere.
Ndaloona mtu tu.
Ujifunze jembe wewe.
Nakia kuchunga.
Wewe kukula tu mpenda kula. Mungu wewe na tena.
Uko nini?
Hapana kaka, pale kwa mlozi.
Hivi tu unakuwa na akili wewe. Mlozi anapasha hina sai kwa isa zere.
Pale chini kwa wazo ni bongo.
Mlozi wa yeye. Asike tu nini uko nasema tu kweli.
Haki ya Mungu mbele za Mungu kaka, twende ona kwanza.
Wapi njoo?
Avala noir noir huko.
Mesha ni kwanza sana. Mimi sijui kama mlozi wa sai anapasha patikana.
Siko pale chini anavala noir noir. Yo mtoto atakufa.
Mara village yetu kama ni kweli imeshafika kwa sasa Bohanyi.
Haki ya Mungu.
Bohanyi njoo imeshafika kwa village yetu.
Kama uko unanisikia mimi. Mungu. Ya Mungu nihurumie.
Mlozi sai kwa isa zere apatikane tu sai.
Haki ya Mungu, haki ya Mungu kuna nipinga.
Ni mlozi kwanza wa Ni mlozi wa Mimi nimeshaishiwa sana.
Ya Mungu.
Mtu mkoma tu mtu wa vine kwa sasa.
Hapana kaka, twende ona, si tutakufia hapa.
Sasa mimi nenda leta kuni. Mimi ndio nenda kufia kwa.
Utaenda leta wewe.
Uko nini?
Mulozi iko kule chini kaka, haki ya Mungu eh.
Mlozi.
Mulozi iko kule chini. Mulozi iko kule chini, kule chini pembeni.
Nimekuwa nasema.
Kule vitu ya kule chini iko hapo anavala noir noir iko hapa na kimsalaba. Anavala noir noir.
Naomba muone wapi?
Ah, nimekuwa simuona kule chini. Suliza mbo nenda shota. Nenda mimi kwa kufuata kule chini nenda kusaidia ukambegeti na kale kagalo.
Ona, sasa vile musikie.
Ah.
Make tu ni kweli.
Ni kweli.
Kusema, nimetoka kusema.
Nishata deja na higalo kule chini shuku muogopa eh.
Ona kijiji chetu shalaniwa lakini. Ba kia tuingie humu. Hivi haiko vya kweli.
Era mama tena tunaenda tena sombe.
Mimi nachoka wewe kutumika.
Sawa tunda itwa.
Jambo mama.
Jambo.
Mimi jina langu Lune. Nishapotea mama, munisaidie.
Umetoka wapi?
Natokea huku.
Sasa uko nenda wapi?
Niko naendea Kirumba. Ndio. Basi mama, nimeshafaa siku 4 na sikule, niko tu naenda njia pole pole na pumzika.
Nimekosha kuogopa zako siko mshira, huko mshira.
Ah, hapana mama, niko mtu mzima. Basi kama mko hatana lihole limulisalisha mnisaidie.
Hata tuangalie mko kamwa kadogo.
Merci. Umefaa mzuri. Kirumba niko naenda kwa ndugu wangu. Ndio. Umefanya mzuri.
Mama ule ni nani? Sasa ule ni nani mama?
Ndio, mimi nilikwambia niseme huko ashiogopa yako. Mlozi hawezi fika kumumai.
Hapana, ni loburi watu wa mingi biko rudia huku munje iko na kwani kalo kumunjia kumai.
Kwanza mimi akipima kanyanga hapa. Kwanza kwenye ndamuonaka. Mimi namkataka kichwa.
Lola nasa rumilia huko alivunjikia huku nena amesema tena kia shot.
Jukuko. Mie tu kwenye ndamuonaka ule mlozi. Hata kama vingine bako namuogopa. Tunapishana hapa.
Tutaona.
Nikamuona tu ni kwa mkatako kichwa. Humu tuwezi kosesha kijiji amani kwa limia hivi.
Utafanya nini? Kila mtu iko na muogopa kisha wewe utafanya nini? Aleke. Kwa
Ah, nika. Lakini Naomi, lakini unanipendaka.
Abe. Sana. Ndio maana sipendeni niende mjie niko mshida bila wewe.
Hawayamaliza kushota.
Hapana kabisa.
Basi pambe mbeshumie mikufu kwena tena na tena na mitego yangu huko nyuma. Nitega kule nyuma asubuhi.
Maana utanisaidia tu.
Nikwambie. Nikwambie.
Niambie.
Mie mapenzi ingalikuwa kama magonjwa. Kama ndaitikaka kukuwa mgonjwa wa kila siku. Juu ya
Maka kumbe tutakuwa nasaidiana. Juu na mimi tu vile vile tu.
Mungu atusaidiake kwa madesi yetu tushakamata. Itimbilikake.
Ndio vile tu.
Haya yala.
Hapana.
Metre ni sawa. Ni sawa Munisaidie kumaya kunywa.
Ni sawa tam.
Munipatie kumaya kunywa. Munipatie kumaya nikunywe. Nakunywa bure sana. Nakunywa hata na mikono. Nikulie kwa mikono. Nini? Mimi nakunywa. Merci. Merci sana dadangu. Hakuna problem, hakuna shida. Ushaangusha chapo yako. Hii ni yako. Ah, merci. Merci.
Shota mbio mbio tuende.
Mara unakuwa kana katala tutanisaidia ndio na umemwogopa.
Kufa ni lazima. Kwa nini Mkristo?
Ndio na umeogopa.
Sawa.
Sasa nisema tena tupige ungefanya nini unakushaogopa vile?
Mbona kama mko na reve reve kuko nini?
Wewe unasema nini unajua ametoka hapa? Tule mlozi.
Ule mlozi ametoka polo wa msalaba mkichwa ule alikuwa anasema hivi.
Ah, na nyinyi mwache kwa tuletea mahistoire. Tena ametoka hapa, ametoka tena.
Njoo na roho yangu ingali kuelienda.
Roho iliruka.
Ndio mulozi anaweza shindwa baloga. Bia mbashindwa kumekwangu.
Fanya mbio mbio tuende.
Sipatu ambre huko.
Ehe.
Bwanangu nana nafuata.
Hizi njoo ametoka hapa. Mwenye bako anasema ku
Msipatu zangi.
Wewe uko nabisha juu haya muona. Iko uko
Msipatu.
ushafana wewe ushafanana kama utakufa.
naogopesha.
Ile bubishi ile bubishi ile.
Njoo ule.
Okay, vishe vile. Msipatu bangisha huku maroma. Tosha mbegeti yako.
Kia tuende Naomi, kia tuende.
Njoo tuende nole naye.
Tumwache hapa, kia tuende.
Tosha mbegeti yako
Na
Bakia hapa ile
mimi ni
wewe chunga akikukutana pale leo kama na
kujiwazia ile.
Oh hey.
hautatetemeka pale. Nakwambia juu haya muona.
Sijui anasema mko na tafuta mabwana wenyewe ni hapo.
Sasa huko vile vinakuhusu.
Vishe vile.
Kia tuende mama.
Tosha ko kabeho kabeho.
Nakwambia. Nisaidie.
Sio tuende pita mbele.
Kwa mbele.
Na wewe nani pale wanataka kukuta pale.
Oh hey, munitosha ko. Shangalia ka watu. Kwa kaka village ketu basi.
Karibu mama.
Ndiyo.
Karibu sana.
Maki
Sijue kama uko na neno ya ulipenda uniongeleshe.
nimefika hapa juu ya ule garso wa msalaba mkichwa. Nilikuwa niko natoka mshamba Etungi, nilikuwa nishavuka Chiobi, nikamkutanisha mwile mlima. Nikaenda kuta ke haiko mlozi.
Mama, acha nikwambie mzuri. Macho yako haiko sawa vile yangu. Mimi naona mbali. Mimi ndio kiongozi wa hii village yote. Hakuna mwami mwingine isipokuwa mimi hapa mwa hii village.
Alikuwa tu anaikala, si anasikia njala. Njoo anasema kama tuko na ya kumsaidia nayo chakula.
Kitu mwana ningelikwambia ni hivi mama. Kama unasema ule garso haiko mlozi, ujue kama nishaambia biana ya mwa hii village, fasi yote watakutanaka ule garso wa msalaba alishasumbua watu sana. Usishote mai, usiende mshamba, usifanye hiki. Ule garso anakuya na kutatiza. Apre hapo kulalamika, niliamua kila mtu mwenye atangalule garso amulete hapa, mimi nitakuwa na maamuzi wala jishema ya mwisho juu yake. Juu hawezi sumbua village yangu, niko naangalia hapana. Hapa kwangu ni muue hapa kubaraza na kila mtu iko naangalia juu. Anasumbua sana watu. Utasema haiko mlozi ai wakati duze.
Un jeune garçon uko na msalaba mkichwa. Uko nafuata ba mama unaogopesha, ba msika unaogopesha, ba kaka unaogopesha. Wewe unasema iko mlozi jua nini? Wala uko mlozi sawa vile yeye. Ndio maana unajisumbua. Uko mlozi sawa vile yeye. Na kama na uko mlozi mutenda njia moya. Hapa ku village yangu sipendi wa kusumbua population yangu, sipendi. Mimi napenda tutumike hii village yetu mzuri, hapana vitu ya kusumbua population yangu. Kama nako mlozi saye, unasema munaenda njia moya.
Lakini nini inaonesha kama ni mlozi epreve iko alishaloga mutu.
Lakini sina muda mrefu wa kuongea na mama. Mimi nakwambia nilishatosha neno na njoo neno. Mie njo mwami wa hii village. Bila mie hakuna mwingine. Ndio maana unisikie, utoke uende.
Nilikuwa naomba kufaa uchunguzi kwanja juu yake, juu hata kufa na haiko mlozi.
Toka uende mama. Uko nasemea mlozi? Huo mlozi akose saa vile yeye. Mama, toka uende.
Karibu.
Habari hapa.
Salama.
Niko na tafuta mwami.
Mwami haiko.
Ashatembea.
Ndio uko namtafutia nini?
Ah, hakuna probleme yoyote. Kwa niko nakuya tu juu ya usaidizi. Anisaidie kwa vitu fulani fulani.
Mbete tafika ndamwambia nani njo mwenye alikuwa mtafuta.
Utamwambia ni garso hapa nyuma hivi. Hapa mwaka village hapa nyuma.
Ndio.
Kesho ndakia mtafuta.
Sawa, hivi kesho asubuhi utafika tu atakuwa na iko meleo anaenda kumenyo njo atakawia kule.
Sawa mama. Basi. Ah. Etse bikwa. Owa sokolo.
Eh, kaka.
Ah, maisha nakatala.
Maisha ya kwangu fwae.
Ah,
Kwenda fundisha.
wapi? Mimi niko na vile mimi nataka iache.
Vaya cheni.
Si $30 kumwezi. Haiko kazi ile vraka.
Omwata huko napata ile $30. Asa nyinyi mtu mmenenda mshamba kuna kusha mimi nenda mshamba. Unaingia njoo narudia hapa. Omwata utapata ile $30. Asa mie.
Mimi niko naona vile kabisa na kuifundisha hii ndaiacha hata mimi niko nafasi kwa mimi nataka enda vraiment.
Njoo nini sasa?
Ah. Mimi nachoka sana. Maka wewe unaona juu unapata cha kukula, mimi nakuyaka ile $30. Au hiyo kama nenda mabule wengine ndio maana unapata chakula. Basi $30 kumwezi ni nini? Bule tabuacha bule.
Eh,
Lo wa profe.
mimi najua unapata franga tunakula, tunaishi vile. Eh.
Bana petit phone nende tafuta franga. Ngoja niingie kwa mu nyumba kwanza.
Sawa kaka.
Papa, pardon, napenda nikusemeshe. Kuko garson moya iko nafika hapa, iko nakutafuta. Ameshafika hapa mara tatu hivi.
Mara tatu ananitafuta aseme nini?
Ndio. Ni garson aseme ni profe, iko natoka ku village hapa nyuma.
Ah, okay. Ni mzuri sana lakini akafika unamwambia akuye kesho asubuhi juu saa hii mimi nenda kule mu seremonia ya kushimamisha ule chef de village wa ngambo ya pili.
Ndio.
Hivi akafika unamwambia kesho asubuhi ndamungoya nisikie nini alipenda ongea na mie. Juu mimi ndakawia kule mwale ma seremonia.
Kama uko unanitafuta sana.
Ndio.
Nikiwaza onjo profe.
Ndio, mimi ndio prof.
Okay. Juu mama aliniambia kama kuko mtu mwenye iko napita hapa mara na mara kunitafuta, iko na mazungumzo ya kuniambia.
Ndio mzee.
Basi karibu uniambie ni nini yenye ilikuwa nacha unapita hapa sana.
Mzee, mazungumzo yenye iko ni kuhusu maisha. Maisha inanikumba sana. Alafu maisha kunikumba sana. Rema njoo nimeona ni kuye kwako wewe mzee, maisha mimi naweza taka nitoke hapa ili niende pale town pale.
Unapenda maisha yako ibadilike.
Ndio.
Okay. Ndio nilikuwa nawaza nikusaidie tu. Sasa nasema unisaidie, mimi naweza nikusaidia, ningekusaidia hata na visamunyu wala vijumba. Ushazala?
Hapana. Sina kabisa mtoto.
Umeko na bibi?
Kuwa na mwanamke lakini niko nataka nikuwe na mwanamke. Sina bibi, mimi niko na mdogo wangu kunyumba wa msika. Niko célibataire.
Asubuhi ukuye na ule dada yako. Unazaliwa na tumbo moya?
Ndio mzee.
Okay. Ukie naye asubuhi niangalie kama bazee watasema nini juu yenu. Naomba niongee na wazee, nisikie wazee wataniambia nini juu yako. Lakini hakuna probleme, huko mtoto wetu hapa tulikukomalisha, tunajua wazazi yako, vraiment hakuna shida, tunapaswa kusaidia.
Merci sana.
Sawa, karibu tena.
Asante.
Hapa ni kunyumba.
Basi.
Sawa sawa.
Jambo. Mimi shida. Mama hamkwanja tali wale mshamba. Metre ni sawa.
Sawa tena Ndio na Bianfore.
Bima fore. Metre yangu niko na die Kirumba. Sasa siaka pafika sipayebe moshe.
Ah, uko Kirumba.
Ndio.
Hapa deja Kirumba.
Kirumba.
Hii deja ni Kirumba hapa kwa njia kote hapa deja ni Kirumba hapa deja.
Kwenye niko nda aseme njoo muhimu.
Hakwenda Buhimba. Buhimba tuko mkirumba hapa hapa.
Ndio.
Eh.
Ndio hapa nishafika.
Hapo kutu deja.
Sawa, hivi na vene.
Mage tuende tu droit tu droit. Grand route tu utafika.
Sawa.
Ndio ndio.
Napumzika dimi kisha niendeleshe.
Haina shida kana.
Sawa.
Karibu.
Ndio.
Okay. Karibu sana.
Asante.
Karibu, karibu tena.
Ndio.
Mimi nafurahi kuangalia ngizi unakuya na ndugu yako. Uko mwanaume.
Ndio.
Karibu sana.
Asante.
Unajua haiko kila mtu ndio anaambiliwa karudie na narudia. Lakini kama umerudia vraiment uko mwanaume. Na kitu iliacha tunasema ukuye na ndugu yako ni juu ni maneno yenye inaomba asikie. Unajua kama ningelikwambia neno wala wazee wangelikwambia neno, unamufikishia iko tofauti na ngizi yeye anajisikilia yeye peke. Kisha yeye kutafuta kazi ama kutafuta maisha akuwe sawa vile wale wengine wazee walimchagua wakasema biko tayari kumsaidia, na wakati wanasema wamsaidie, mwenye atakuwa sawa vile fungulo ya baraka yake yeye ni wewe muloko yake. Nikiwaza mzuri kwa mdadake.
Ndiyo.
Okay. Hakuna kitu tunafanya bila kushirikisha wazee au njoo wanaamuaka kama nikusaidia nasaidia. Acha tukusikilize.
Wazee wanataka ongea juu ya hii kitu. Okay.
Karibu, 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 karibu. Mombasa. Mombasa.
Abe.
Ekitambala namakuha ekyo. Ewe nga Mombasa. Obyukabohacho okukuboko kwawu kwa malebe. Wamabe naba isiwachiyacho omu kinabiro. Iwabya nakyo. Aho shiho ukende byokalenderera. Wabya nakyo. Ithwe ngabalemberi tukebya tukabya nawo aho shiho une. Kandi ekindi isiwashasanaba yabibya saa 6 yerithunza. Wamanyowa
Ndiyo.
wamabishika emiyambo eyo sheyo abalemberi bakebya nawo. Iwe ngamulwana mukulhu wa Mombasa oyu isimwaputsana butsana busana nolubwele, isimwahekanahekana busana nolubwele. Iwaminya ngoko mulere wawu iwamaleka abalemberi bakuwathikya. Unowire ushiyale yama.
Kitambala haiko ya kawaida, ni kitambala ya uwezo, inaomba uichunge na hamu. Fasi yote kwenye utaenda, tembea na ile kitambala, usiachake hata siku hii moya. Na kila garso mwenye unaweza kutana anapenda muongee naye, usikatale kuongea naye, msikilize bien, lakini ukuwe na maulizo za kumuuliza. Unaweza muuliza kesi ya kwanza, unanipenda? Unapenda unioe? Eske uko tayari kulala na mamako? Akakwambia iko tayari, unampatia ulizo ya pili, eske uko tayari unikamate mie ufanye na mie tendo ya ndoa katikati ya watu musoko, uko tayari? Akakwambia siko tayari. Ulizo moja ikamwangusha, anakuwa mboleo ya mali yenu. Ukiona anaitika, munakamata, unaenda kwake, anakuoa na nusu ya mali ya kakako anaipokea. Lakini akashindwa ulizo hii moya mwazile ulizo mbili, mara moya iko nafasi kwenye ataenda na itaonekana yeye amekuwa mboleo ya mali ya kakako. Sijui kama tunakubaliana. Okay.
Pesa, unaona maisha haya?
Maisha yako poa bwana.
Majibu.
Yes, boss.
Unajua kama tunataka tuwe na vitu vingi sana, vitu vingi kabisa.
Tutafaa kazi usibange boss.
Mimi napenda utembelee gari nini kila kitu.
Mm.
Elizabeth.
Mm.
Ai tunaona kama unajua unabadilisha maisha.
Najua.
Unajua?
Mm.
Eh, bwana mimi nakwambia hii maisha kurudia kule kupori kule ku village ni ya nguvu.
Mm.
Mefo wewe kujikaza tu. Uone kama utaendelesha ile kitu ae.
Acha ile maisha kaka, wewe jionjoy bwana.
Ah. Mia wewe tu. Mimi najiaminia. Me sasa ujue kama ukacheza tunarudia ku village wale maisha ma $30 ngapi tuanje nalima tena muhogo.
Mm. Mm-mm. Siwezi fanya ile kosa tena.
Jikaze manake mtu akakuya. Wewe unaona wewe uko tembelea mtu gani?
Mm. Mara yote nipo tule mtoga sitauta maisha yako.
Ah, mimi nakwambia gari vo tembelee mtu gani? Uko unaona eh?
Majid. Wewe Majid nini Majid? Jiheshimie kwanza Majid. Hapa tuko Majid kwa najiheshimu. Elizabeth.
Majida anapenda kula.
Ndio, wewe jamaa anapenda kula sana.
Mimi ndio Josué.
Elizabeth.
Jina yako ni bien sana sana ninayo. Elizabeth na kunako kunapita mbarabara. Najiuliza, ninajua na kwenu me kuko vitu wenyewe vinanisumbuaka. Sasa unda mpataka wapi? Sikia nikwambie dada. Naomba kwanza samahani jo. Niko na wazo kwa kuambia mbio njo. Nilikuwa napenda nikwambie kitu kenye kinanisumbua. Niliona nikapitisha leo saa zingine na sikwambie. Vinapashwa nitesa moro na vinapashwa niletea magonjwa yenyewe ndashindwa wapi kwenda tunzia. Nishazunguruka fasi yote, nilishafika na Kinshasa, nishafika na wapi me. Nilikukosaka. Wakati nyenye nilizunguruka nikakukosa. Nikakia lala. Nikakia kupata kwenye ndoto zangu, niko na lota tu na kupata tuko fasi moya hivi. Nikakia gundua ke tu es ma femme de mes rêves. Ndio. Na nikakia vumbula kitu moya ke tu seras la mère de mes enfants.
Mie kwa leo sina jibu.
Nakupenda sana Elizabeth.
Mie sasa sina jibu. Nimekwambia sia katala, sia itika. Na kuevite kwetu kesho na uitere.
Kitu ke iko na prepare kose. Nasema atafunga vraiment atafunga kale karika kwendea kakitiki. Taifa.
Si.
Ndio. Shanjo nilikuwa napenda tukue pale mimi na wewe.
Mange na mimi ndakuyaka.
Ndio kabisa yake na marafiki yako.
Mange tutaendaka na wewe.
Ndio tutaenda na wewe limoya vraiment. Mimi napenda univali yake vile kisu vala tena mwile ingine.
Ah, nimekumbuka.
Ndio kabisa.
Sasa uko naangalia ule ni.
Hapana
Make mimi sina vale jua pito wewe muangalie.
pardon, ni colleague yangu nilisoma naye, njoo nilikuwa tunapenda tu kumuona.
Hata kama ni kolegi yako ulisomane tuko hapa sasa mbili sasa napita wewe unamgeukia.
Hapana, sio tunaona kitu, si tuko tu na wewe hapa sheria yangu.
Make ule njoo amekuwa shara kunishinda. Make ule njoo umependa kunishinda.
Hapana, simpende hata basi nini mwisha nimpende.
Uko na mwangalia nyumba kasa mnakuwa kai. Ule
Ni colleague yangu nilisoma naye. Ni colleague yangu njoo mimi nilikuwa tu naona.
hata kama ni kolegi yako apite tuko na wewe sasa umgeukie. Make mimi sina maana.
Nilikuwa tu napenda tu kumuona tu, nilikuwa tu namwangalia tu bure tu basi kuona mtu nimemfanya nini basi.
Pardon basi.
Iko sasa ule sheria njo mwiko asema kila mtu mwiko anapendana naye iko na
Ndio.
vile vinakuona na vile vimacho yako siku na ubakie naye.
Ah, madame vinaenda eh. Sheria yangu vinaenda basi.
Elisa! Wa Elisa! Elizabeth. Ni haya mbona kwa wasikia njoo haya lakini.
Asia.
Ni kwa kuitu kama sasa mwenyewe masikio maiki yako anisikia hata.
Mie njoo.
Depuis juzi. Yaani juzi na leo na juzi na jana na leo. Niko kutafuta. Niko afika kwenu hauko sika tu kwenda wapi?
Niko sawa. Basi mimi niko sawa pale.
Ndio ni lakini si ni kwenu hawezi kuwa zangu mie. Nilikuwa kutafuta huko vile nilikuwa napenda nikwambie jamaa. Nakupenda, haki nakupenda sana.
Mie sikupendi.
Kusema kweli, hizi penda tufike tena wapi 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 kuzunguka mbali mbali yule ya mbele. Mimi nakupenda sana tena zaidi ya sana. Na kusema kweli, ingawa kusema penzi ni ugonjwa. Haki ya Mungu kama niko mkazi.
Mie
Ndio vraiment ujikaze vraiment. Unipende kimi nakupenda. Mimi nakupenda sana. Haki ya Mungu. Sikia kwanza. Tusikie kwanza sasa. Eliza.
Maisha nakuita hapa. Ni mwele faso ya ile projet yetu yenye tulikuwa kamata kule kama tunaweza limisha kale kashamba juu maisha yetu ikuwe bei ya kesho. Njoo vile.
Me jana nilikuona kwa Elizabeth, ulikwenda faka?
Ndiyo kama nilikuwa kwa Elizabeth si ni faso tu ya kusalimiana, basi kusalimiana iko probleme juu unaona wanasema kama salutation ni kitu kia bure.
Nishasikia kinzi uko pendana na Elizabeth. Unataka kufa.
Ndakufa hai.
Kila garson uko pendana na Elizabeth anakufa.
Ah?
Kama huyu.
Chunga nikwambie. Sasa iko kufa mbona Elizabeth ni vyo wapi? Mako nataka niambie kama Prince alikufa juu ya Elizabeth.
Prince alikufa juu Elizabeth. Wao huyu.
Yesu.
Sawa, niwaambie endelea naye kama unanikatala sawa, mimi ndio nilikwambia.
Sikia, mimi sikukatala mimi. Sasa unasema sasa kila garson mwenye unapendana naye iko na kufa. Maana mbona unatanguza kuniogopesha kwanza.
Maana huyo jinsi ule Prince alikufa. Si alienda pendana na Elizabeth.
Sikia, si ule mtoto wa mami.
Eh. Sawa naenda, ubaki na ule Elizabeth wako.
Chunga nikwambie, unajua mimi sikukuwa pale juu kumtongoza au juu nimpende, hapana.
Kama unanikatala sawa, bakia naye. Mimi sina shida. Mimi ujue jinsi utakufa kesho. Kama ile Elizabeth wako njoo maana kunishinda. Mimi naenda wewe ubaki na Elizabeth.
Sasa sikia kwanza.
Ah, ninaenda bye.
Ona kwanza, usikie kwanza, kisha unaenda eh.
Kia tafuta nani?
Arawe. Si niko na kitafuta Elizabeth.
Elizabeth usheri wa bosi amo.
Si ndio? Tuko
Nye wakati mtu anabambia kinakuwa kama ni makondrere, mtu iko contre nyi. Niko abambia kila siku usheri, mimi sikuwapenda watu na biko adae. Lakini juu hamupende kusikia sawa vinakuona basi. Kama ni sheri wa bie, maybe venye biko nafanyia watu haiko vya bie. Hampendi kusikia.
Oh, unapenda mtu alatile makuta.
Basi makuta mukifo. Ah.
Oh, unapenda mtu alatile malaro.
Mimi natumikaka mule, mimi nayo makodi zote za mule. Aloro bike kukuta usiseme mimi sikukwambia kama moshe.
Hapana, sikia nikwambie, mimi nilianza kope ya ule sheri, sawa? Depuis hii ni juma. Dere jana nilimuona kama juzi hivi. Tukasikilizana tu bien, njoo niko nakia topa tumalizane na basi. Basi huko tena kwani sheri wa danger.
Ah.
Ndi?
Sasa usiniambia useme sikukwambia, basi mie kazi yangu wakati ndaifaa basi probleme haiko yangu moshe.
Yule ni vyako.
Wewe uingie ufe vyako.
Mimi tushamalizana. Acha wewe ipitize. Vyangu vitawezekana. Wewe uko tu pale uko nachunga tu. Hey, mimi nikia hapa shule programu yetu ya juzi.
Karibu.
Ndio.
Hapa njo kwetu nazona pajuu.
Tipajua njo tunaweza kufika hapa. Mais c'est vrai ni kwa bien sana juu. Vraiment na dunia kama kungekuwa mbinguni. Hapa kama ni kambinguni kadogo, juu ni kwa bien vraiment. Hey.
Mimi nishaitika.
Ah, hapana.
Niko na makondisio za ukawezi. Nakuwa wako.
Ah, tena makondisio. Ndio juu wana kupenda sana. Na makondisio ndashikaza tu ni jasortie juu ni kwa vari.
Sawa.
Ndio.
Kondisio ya kwanza.
Eh.
Tuzitika kwenda tukamatane mbwata. Maki tutoshe tukamatane.
Pale imekuwa danze maki sa vile musoko kwenye watu wa mingi, kisha tunatosha manguo tunafaa action pale.
Ne.
Ah, pale akosi sitaweza.
Mako umeitika hautaweza.
Ah, basi hata na wewe peke. Na wewe siku unaweza weza tu.
Wewe niambie umeitika au umekataa?
Afete musoko. Musoko. Basi na hata wewe peke. Musoko kisha si pale hapana pale tu nimekatala wewe utafute tu nyingine condition tu ya teketeke basi.
Sawa nini?
Ndio.
Tazitaka tendo la ndoa na mwanamke.
Hasa njo ya nguvu. Ah, maki ningifana we na vifana mamangu.
Ndio.
Pale danje.
So umekatala ile ya mzuri.
Anduka pale sitaweza. Anduka hata we peke. Mamangu hapana.
Maki umekatala.
Ndiyo mwe nimeboya. Pale fo. Waweza tafuta ingine.
Sawa, basi nivuka.
Ndiyo mwe. Kulala na mtu musoko. Ubi mimi nalala na mamangu. Ah. Amwa tafuta ingine condition kule.
Mimi jina langu Luneyo. Sasa niliona ulikuwa hapa na mgarso. Mlikuwa unaongea muti kumbe hapa kuko msika kama mtu anamuongelesha mzuri wanampatia kumali yenyu.
Uko na mkubwa wako ama wewe ndio unapenda wewe njukui?
Ah, mie ninatoka Kaeri. Njoo nilikia tafutu maisha nasikia mbo muna give mtu kumalare njoo akamuongelesha. Kumbe na mimi naongelesha ule msika.
Bana kugivi kumakuta. Unaona ke uko fu. Eh? Cha kwanza uko fu na mtu mzima anaweza tia mkichwa yake lu msalaba alopata hivi.
Ah, mie siko mushire, niko mtu mzima. Babangu ndo alininyolaka hivi, kwetu ni Kaeri. Kisha niko akia tafutu maisha. Niko na bagrangu huko ba Joseph Luneyo biko na hospitali huku. Sasa sijui kama ile hospitali iko yo wapi.
Utakufa kwenye ujue ko na bushire. Eh?
Ah, haki ono mimi nakwambia mimi siko mushire. Niko mtu mzima, niko na akili yote yote.
Basi mimi nikusaidie nini? We toka uende, mie sikuchomani.
Unipe na mimi ule msika tu nimuone kwa basi nimsemeshe hata neno moja.
Usinifanye nikashirike saa hii.
Grangu usisirike, usinisirikie.
Niko nakwambia hapa haiko parti ya watu wa saa weye. Wewe kwani unaona hii nyumba kwanza mnaweza ingia mtu wa saa weye.
Basi nimusemeshe hata nje basi. Mie niko mtu mzima, haki ono siwezi.
Mimi usiache kazi yangu inaishi.
Majid!
Usiache kazi yangu inaisha na usinifanye mimi nikashiriki. Pita pita.
Majid!
Presa.
Kuna nini kule?
Hakuna kitu boss.
Wewe mwacha ingie tu.
Akasema niingie hapa.
Habari kijana.
Ni mzuri.
Kwanza.
Ndiyo.
Unatokea
Natokea Kaeri njo nilisema nikie tafuta na mie maisha huko Kirumba.
Sasa habari ya kule kwanza.
Ni mzuri. Lakini nilikia tafuta huku na mie maisha huko Kirumba. Lakini niko na kakangu huku wanamuita Benjamin Luneyo.
Benjamin Luneyo.
Iko na hospitali huko aseme kama Katero kama wanazoa mwita Bejose Luneyo.
Luneyo?
Alikuwa kama mkomersa.
Bejos. Bejos.
Ndio.
Ah. Sa nini yenye iliacha unakuya tu hapa?
Okay. Njoo nilishapotea sasa, niko nalala tu mumifereji huku. Mchana hivi niliona wakijana bambili biko naongea bati hapa kuko musika. Kisha ule musika mtu akamuongelesha mzuri, wanampatia mali. Mtu akamuongelesha wanampa kumali. Yeye na mimi niko tafuta maisha. Ndio nimesema na mimi ningemuongelesha.
Mali? Sikia utaweza kuongea naye kabisa.
Ndio, yote tunanapima na naongea.
Bon, okay. Usiogope. Mimi namuita kwanza akuye nione kama mtaongea nini.
Ndio.
Bon. Chunge kidogo, nishimame nione kama iko pale, nimuite akuye muongee kidogo.
Ndio.
Sawa eh? Ikala kwanza.
Mara kaka huyu.
We ikala kwanza, mimi nakwambia ikala kwanza. Huyu ni garson anafika hapa. Comme d'habitude yenyewe unazoea kuongelesha ba garson. Wewe uongee na yeye vile unaongeaka na banaume wengine, sawa eh?
Kaka huyu.
Elizabeth, huu ni mtu saa wengine, naye iko saa watu wengine. Wewe mimi nakwambia usiseme kitu, meuongee nao comme d'habitude vile unaongeaka na banaume wengine, sawa eh? Sawa eh?
Sawa kaka.
Okay. Mimi nabaacha kwanza, muongee kwanza kidogo, mtaniletea majibu nyuma yake, sawa eh?
Sawa.
Okay.
Mimi jina langu Lule.
Mimi jina langu Elizabeth.
Elizabeth wa Angleterre.
Hapana Elizabeth. Elizabeth.
Ile jina nilisikiana niko mu premiere na tuko kule Kaeri.
Hapana mpremiere, mpremiere.
Utanifundisha. Eliza, kwetu ni Kaeri, ndio kwenye kuko jamaa yetu yote. Kule ngambo za Kasugho sijui kama ulishaka pasikia.
Kisha sema.
Sana nishakupenda.
Asa hii kwa sasa unasema
Ni vya kule tu kwetu kule Kaeri. Kisha nilikia tafutuku maisha. Lakini nilikuwa nalala tu muvifereji. Nilikuwa napita pale nikasikia bakijana biko wanaongea bati hapa kuko musika. Mtu akaweza ongea naye anampenda banamupa mali nani kwa tafuta franga. Ndio na mimi nikakuya na mimi nikie kumbe tunaongea. Donge mie kwanza nishakupenda.
Sawa. Sasa mimi niko nataka kuuliza. Mimi ni makondisho.
Makondisho haina problem.
Condition.
Haina problem.
Sawa.
Mamangu mimi alishaka kufa. Nenda kamata machinda. Nezi kamata mahindi. Kumkamata ni mkamata nini? Uti nini sikusikie.
Sasa kama utaweza bakia na mamako.
Mimi mamangu alishaka kufa, alishaka bakia. Mimi abakia na babangu ndio yuko Kaeri.
Sasa utaweza nikamatia mubatu, maana tunakamatana mimi na wewe mubatu.
Na wewe ngoja nikuulize.
Uliza. Be.
Unaniuliza na mimi nakuuliza unijibie. Mie niko na mulima wangu moya. Lakini ile mulima wangu iko na pande ine.
Kisha kila kipande kiko na mulimo yake. Unaona sasa? Chikumbule kama nikusema nini.
Tuseme uko na mulima. Ile mulima iko na vipande ine. Na kila pande iko na mulimo wake.
Mio kachiwezi na mimi nakwambia cha. Wendre, mimi niko tu hapa.
Nimemuuliza nani condition ya kwanza, akaniambia sema mamake ashakufa. Nikamuuliza tena niseme utazoza nikamatana na mie mubatu. Akaniambia aseme akafuata niuliza naye question yake.
Question gani ulizia? Question gani yenyewe ulishindwa na unaona kama kuna pouvoir ile ya kuweza kila question yenyewe anapaswa weza ku
Mara ile question ndio nishaishinda.
nasema nini?
Ase iko na milima ine. Ase iko na milima moya inagawanyika vipande vinne. Kila kipande iko na mlima wake. Kisha pale mimi sielewa sasa nasema
Ah, fanya hivi. Wewe unaona kama uko mwanamke, si vile? Na wanamke surtout sana ndio banaangusha banaume. Wewe tosha hivi vinguo nguo vya sabi ya kukanisa hivi. Uvalie zile nguo za sexy. Za sexy zenye ifo vraiment aone vile. Ndio muoneshe maparti moja hivi zenye atafanya atafurahi kuziona na kisha atadévoiler ile secret yake. Kisha anafanya nini? Juu leo ukienda na mtu wa vile iko kwa visanya siwe kama ko ni mtu mwenye iko normal mais iko sasa iko kubisanya nini kairi hatuyui wako. Siku napasha penda uende na mtu wa vile.
Mara nishaishinda.
Wewe jikaze uende vala nguo ziko sexy zenye zitamwattirer, il faut umwattirer, umubembeleze, umuguse yako, ufe nini vyo utajisikia gisi mwanamke anapasha bembeleza mwanaume pourvu que akwambie vile venye amefanya nini. Vya sawa? Jikaze uende.
Poa.
Ule iko mle kwa.
Seri yangu. Haiko mu.
Nisikia seme mtu iko anafika hapa anadragia wanampatia malaria. Sikia ni kweli?
Eti unajitiatiaka. Wewe tu njoo unaona wakukia drage seri yangu wanakupatia lare we.
Ah ah,
Utaweza nini? Ona vile mnajitiatiaka.
Hapo kwanza wewe sasa liko.
Oya hapana.
Ah, amuro ena ko petit master. Napasha ongea tu ananiitika. Ah, c'est vrai.
Maka ulitoka kule kwenyu, juu kuya hapa juu ukiongea na seri yangu.
Ndio.
Upe hezi kuitika.
Oh. Haizi nitika yena.
Hezi kuitika.
Sawa mimi.
Ah. Uko pale umevene.
Wewe ni wenu kwa?
Eh, huyu ni mgeni wetu yuko hapa. Huyu ni grand iko hapa pale.
Ah. Kuna mbona nilimwona kule mumiti na niko toka mshamba.
Eh? Ah, itakuwa na njisu kwenyewe alikuwa anakuya juu ni mgeni hapa hapa hii semeni. Huyu ni mtu iko same, iko bien.
Asumana agiza na manifeste tu mtu anapasha muogopa tu basi. Ame mkata tu na nyie.
Sio kwa wamoga kuitu ya vistahili.
Nashukuru sana juu nimekutana hapa, nilikuwa si kesta kukutana kidogo unanidanganya. Vraiment nashukuru sana. Nilipenda nikwambie ke mtu ni mwenye anajijuaga. Wewe ni msika wa bie sana. Na wewe ni msika ambaye anavutia sana. Juu anasemaka sema yako kila maua yenye ni ya mzuri juu inavutiaka. Hapana, kuko zingine tu unaonaka tu bon, na kwa tu sabi maua maua tu unasema sasa vinapendeza mea havitakuvutia. Na kitu kingine nilikuwa nawaza sitakutana hapa, unajua kuko vengine venyewe wanasemaka utakuya utafanya nijo ajue ke ile masenya nikwambia si utakuya atakuwa haiko disponible bi mu vyengine vyake. Ndio vraiment nashukuru sana tena sana.
Sawa, mimi nishaitika.
Nashukuru sana Elizabeth.
Mimi niko na macondition.
Ah.
Tazoweza kamatana na mama. Na wewe umeitika ama umekatala?
Ah, siwezi weza.
Niambie kama umeitika ama umekatala.
Mimi juu yenyewe kama itakuwa eh?
Siko kule.
Mhm.
Pengine utaweza nikamata kwa mfano msoko, mubatu, unakamatana mimi na wewe.
Msoko. Ah, kukamatana mkono ile.
Sio hivyo bwana, wewe mtu
Elizabeth. Mbona vitu vyako ni vya sana mashetani mwa hivi? Je usiniambie hata makondition za kusema nisikonake na mwingine fie nisifake hivi. Vya vile. Mimi sio unaniletea vile vya vile vraiment vinanisumbua sana mwakili.
niambie. Majid!
Oh!
Kuya hapa bwana.
Utinivene?
Ndio.
Sawa, mimi na vene nimalizia kwanza kwa kazi.
So achana na huyo, unajua masauti sauti. Mimi ungejikaza tu. Elizabeth.
Sasa
Eliza mio. Metre kia twende.
Master vinakuwa eti.
Ah ah, mimi niko mwenzako njoo niambie vinakuwa kia twende. Pesil. Twende wewe. Nyangarakata.
Niambie basi ino mbone chitendawili changu.
Acha na vile bwana. Uko niona?
Siko nakuona. Erosha nipende. Ah!
Makiro
Umu. Ndachikwambia usiku sasa tunalala.
Ah, mchana sana. Usiniambie bwana.
Chitendawili. Uti nikuambie deja nichikukumbulia. Ah.
Siwezi kupenda.
Mtu anakumbulaka chitendawili chake yeye peke.
Mwambie nakupenda. Usiniambie.
Ndachikwambia sasa tutalala usiku.
Hautaki.
Ah, ndachikwambia tu sasa tutenda lala. Nachikwambia.
Hapana, niambie tu. Usiniambie.
Haki unaosha nipenda.
Nakupenda.
Chitendawili changu ni hichi. Donge ile mulima yenye niko nakwambia njoo ile.
Na zile pande ine njo hizi. Umeziona? Kisha kila pande kwa mulimo wake. Ehe. Banasema cha kwanza, mtu asiambiake mwanamke siri zake. Ndio ipande ya kwanza. Hii cha pili ni kusema mkubwa kwake na rafiki, na ndio maana uliona nanipokea, manake yeye aneza pokea watu wote. Hichi cha tatu, rafiki anashinda ndugu. Unasikia? Na cha ine, ndugu yako haiko rafiki yako. Umesikia? Njo chitendawili yangu chini.
Sawa.
Ero pale basi.
Msha. Basi.
Nakuzela hapa tena.
Kaka, nimeshaweza.
Umeweza?
Eh.
Si nikwambia vile mtu anavala kasa mtu mzima peti yangu. Nikwambia tu wewe vala vile utamshinda.
Yote msha.
Kila kitu poa.
Poa.
Maji de kwa.
Iko kule.
Wewe mwambie Majid mbebe kule ende mteremsha hata kule kiluma kia kabambi.
Sawa kaka mimi.
Fa mbio.
Sawa.
Wewe. Si nilikwambiaka.
Hapa bibi.
Pumbavu, usifunga kinywa, uko naongea hapa bibi yako huko na bibi. Eh?
Niko ngo Elizabeth.
Shimama twende, shimama. Shimama twende. Imbecile.
Karibu tena nini? Tena nini bro?
Ah. Amesema sema na vya kusema tena.
Ah, Majid. Kwa naacha mzamzaya hivi Majid. Sasa huyu unarudia naye lakini.
Tena nimemleta, amesema siko na vingine vya kukwambia, una mimi ndiko apenda.
Majid, huyu unamleta kufanya nini hapa Majid?
Ah, mimi nilikuwa penda aseme kwenye huko.
Nini vinini vinini?
Nilikuwa penda aongelee kwenye huko.
Vitu gani vya kuongea? Ongea.
Mie kweli nilikuwa nataka sema gisi nilibanaka ndege yangu. Kisha ile ndege sasa niliibanaka ikaruka. Sasa ilirukaka lakini iliniachiaka, ikaniachia libawa na liai.
Ndege ilirukaka kikuachia libawa
Na liai limoja.
na liai limoja. Okay, sina kila kitu kurudisha kwa
Na lile
Maana yake ile liai ndio hii na libawa hiyo.
na libawa ndio.
Majid.
We.
Mimi naona ni mwanaume. Ni haki yenyewe anazungumza. Anastahili kuwa na Elizabeth. Na sina uwezo ya kuzungumza kwa hivi isipokuwa niite Elizabeth.
Unataka sema useme unjo unataka patia Elizabeth.
Huyu ni mwanaume huyu Majid. Hastahili kukufa. Ukaona basi kwenye anaanzia na paka leo ni parefu sana. Na mi naona kama anashindana kubeba dada yangu.
Lakini bosi. Mero njo hivi hai.
Mi naona anashindana kubeba na dada yangu.
Elizabeth.
Mtu wa hivi.
Ndio, ni mwanaume. Elizabeth. Eliza. Elizabeth.
Oui.
Kuya kwanza. Habari.
Kaka, tena huyu.
Ndio. Wewe uko dada yangu Elizabeth. Na huyu ni Majid. Ni kijana wetu mwenyewe tunaishi naye siku mingi.
Nawajua sasa huyu.
Huyu amekuya na ingine historia ya mpya, lakini naona ameniletea
Ufafanuzi wa ile historia. Anasema iko na ndege yake alikuwa ameshakaipata nzuri, lakini bahati mbaya ndege ikaondoka ikamwachia nini? Bawa na liai. Alafu liai ndio hili na bawa ndio hii. Alafu naenda ona kama ni wewe. Na naona kama anastahili mkuwa mwanaume wa nyumbani kwako.
Oui.
Huyo mimi naona anastahili kuwa bwanako. Hizo kila kitu kenye tulitaka maanisha amekiweza. Na unaona lupango wetu ya kule yule.
Yeah.
Ile ndio mtaikala wewe na yeye. Usisirike. Kila kitu kitaendeka mzuri.
Mtu wa hivi.
Ndio, lazima kuwe bwanake na Elizabeth huyu. Naona kama ni mwanaume iko na akili. Usiogope. Na kupatia ile mtu gari moya yenye iko kule kwa nani kule. Ona Elizabeth. Hii ni sheki. Kupatia hii sheki. Pesa yote yenye kwa bank itakuwa yenyu. Hii manyele manyele hizi nataka fanya nini? Utazikata, unampatia nguo za mzuri sababu ni bwanako. Ifo mtu atunze bwanake na yeye atakutunza. Na Mungu atawasaidia kuhusu maisha yenu. Mkakosewa kitu mnakuya kwenye niko. Foto pochette ndatia toka.
Ona, excuse.
Maji napenda kula sana maji.
Ukate.
Basi,